Kufika hapa Tanzania, kwa sababu hiyo sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Kama vile nimekwisha kumwambia mchungaji, mimi nimepata ndoto katika usiku, nimepata ndoto na nikaona mtu yuko ananikata kichwa, kichwa changu chote wakakata vipande vipande, na nilipokata vipande vipande, mtu akaniambia kwamba ungetaka kufa, na kama vile ungetaka kufa, lakini ungekufa ungeenda mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu nikamuuliza sababu gani singeenda mbinguni, akasema kwamba haungeenda mbinguni kwa sababu haujabatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Neno la pili, haujaomba kanisa lote unaloliongoza msamaha.
Mm.
Kwa hiyo kumbe nilikuwa nishapata mjumbe kutoka sehemu kaja niambia kwa mchungaji, Mungu ameniambia kwamba nikwambie uombe kanisa lote msamaha.
Mm.
Kila kundi kanisani uliombe msamaha, kwa sababu wanakusema sana ya kwamba ukifundisha wanasema kwamba wewe unaleta mambo mengine mengine.
Mm.
Wanakusema zaidi unataka badilisha watu, watu wasifanye kile wanachotaka.
Mm.
Lakini nikaomba vikundi vimoja msamaha, nilikuwa bado sijaeneza wote kuomba msamaha.
Mm.
Sasa nilipopata hiyo ndoto nikasema, kumbe ningekufa singeenda mbinguni.
Mm.
Kumbe nifanye hatua yangu yote, gharama yote ile nifanye ili nibatizwe katika jina la Yesu Kristo, siku nitakapokufa niingie mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ndio maana nimeona kwamba nifike hapa Tanzania ili nipate ubatizo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kazi ambayo mnaenda kufanya.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Barikiwe na Yesu. Amen.
Amen. Amen. Tunamshukuru Yesu Kristo kwa neema hii kubwa. Tumempokea Pastor MAMBE RUHEMBUZA kutoka kule nchi ya Malawi. Hakika tumemwona Mungu na siku ya leo ametimiza haki yote, amekubali kusimama na neno la Mungu, ameweza kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Tembea na sisi Bwana. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Sana neno lako. Ninaomba Yesu mapenzi yako yakatimizwe leo. Anapobatiza anauvikwa utu wa kale na anainuka na utu mpya. Utukufu wako ukadhihirike kwenye maisha yake tangu sasa katika jina la Yesu. Nami ninambatiza mtumishi wako MAMBE RUHEMBUZA kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Yesu kwa kumvika vazi la utukufu, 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 asante Yesu kwa kumvika vazi la utukufu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante.
Timiza haki yote kama ambavyo mimi pia Mungu aliponieleza kwa habari ya ubatizo nilikubali kugeuka, sikuogopa kwa ajili ya kanisa watazungumza nini, lakini nilikubali kusimama na neno la Mungu na nikakubali kubatizwa ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo, na mimi pia nikalibatiza kanisa. Hivyo Mungu azidi kukubariki sana Pastor kwa ujasiri huu. Ni ujasiri wa hali ya juu. Watumishi wengi wanaujua ukweli, lakini wanashindwa kusimama kwenye huo ukweli. Wanaogopa kupoteza watu, wanaogopa kukosa sadaka, wanaogopa kukosa zaka na fedha. Lakini wewe kuangalia hayo, kuangalia watu watasema nini, ukaamua kusimama na neno la Mungu. Mungu azidi kukubariki, neema ya Bwana Yesu izidi kuwa pamoja na wewe. Watu wa kule Malawi na nchi mbalimbali wakapokea ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu alimwambia Yohana, Yohana alimkatalia kwamba mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe tena waja kwangu? Yesu alimwambia kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Yote.
Kwa hiyo Yohana akakubali akambatiza ili kuitimiza haki yote. Kwa hiyo na wewe leo umeitimiza haki yote, shetani hana nafasi wala hana sehemu, na hivyo namwamini Mungu Mungu anaenda kukutumia kwa ukubwa kwa ajili ya watu wake kwenda kuvuka katika eneo hili la ubatizo ambao walikwama, kwa sababu ni kweli neno la Mungu linasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mtu anapokosea kwenye eneo la ubatizo, Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo Mungu azidi kukubariki, watu waweze kuokolewa kwa kupitia wewe. Mungu akakutumia kwa ukubwa sana, na mimi pia nimefurahi na umoja huu ambao Mungu ametuunganisha leo ukazidi kudumu na kuimarika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, ninamwamini Mungu, iko siku Mungu atatupa neema na sisi tutafika Malawi, na tamani sana nifike Malawi.
Karibu sana.
Kwa hiyo wasalimie sana watakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo walioko Malawi, wasalimie sana sana sana. Tunawasalimia sana kanisa takatifu la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina. Barikiwe sana.